Tuanze. Kwa majina naitwa Novelt Lucas Shau, ni meneja masoko wa SETTLO Technology. Kampuni ambayo inajihusisha na mifumo ya kuweza kuwasaidia wafanyabiashara kwenye kuweza kumanage biashara zao popote walipo. Yaani mfanyabiashara hata kama uko dukani kwako au uko ofisini kwako, sehemu nyingine umeajiriwa, una duka lako Sinza, una duka lako Mikocheni, Kariakoo, Kijitonyama, una uwezo wa kuwa unapata rekodi zako zote za biashara yako kokote ulipo. Hata kama uko vacation umesafiri, lakini still unaweza kupata mwenendo mzima wa biashara yako na kukupa rekodi zako zote kwa kupitia simu yako, laptop yako. Unaweza kutrack vitu vyote, ukatrack biashara yako ukiwa na SETTLO Technology.
Nina swali hapo kwa mfanyabiashara mdogo ambaye hana hivyo vitu uliovitaja vya kidigitali, so yule mnampataje nyinyi au yeye ana join vipi na nyinyi?
Karibu. Okay, SETTLO, mfumo wetu uko katika formality ya Android na iOS. Kwa akiingia akiwa na smartphone still anaweza akatumia SETTLO kwa sababu unachotakiwa kuwa nacho ni smartphone. Umeona, either Android au iOS. Ukiingia katika Play Store au App Store, ukiandika SETTLO then itakuja application yetu pale, uta download, utafanya registration kule kule, utajiregister. Baada ya kujiregister utapata trial. Kama unataka kutumia utapata trial ya 7 days, utatumia ndani ya 7 days. Lakini pia kama utakuwa kuna kitu hujaelewa, tuna namba zetu za simu za call center, unaweza mtu akapiga simu na akapata assistance nzuri kabisa.
Faida yake ni nini?
Faida yake kwa mfanyabiashara mdogo itamsaidia yeye kwenye kuweza kutrack biashara yake, kujua mwenendo mzima wa biashara yake na pia kuweza kujua biashara yake inakuwa au imestaki. Kumbuka SETTLO ina uwezo, inamrahisishia mfanyabiashara kwenye kuweza kurekodi mapato na matumizi. Kwa hiyo anaweza kawa anajua nilichokiwekeza ni shilingi ngapi na matumizi yangu ni shilingi ngapi na faida yangu ni shilingi ngapi kwa kupitia mfumo. Na hiyo anaipata daily, weekly, even monthly.
Lakini kuongezea hapo, faida kubwa ambayo inamtofautisha SETTLO na makampuni mengine yanayojihusisha na mifumo, SETTLO inamsaidia mfanyabiashara kupata mkopo ambao atautumia yeye kuweza kuanzisha biashara nyingine, kuboresha biashara yake na kukua zaidi.
No. Yes.
Hapo hapo meneja, ni kwa namna gani mfumo wa kidijitali hususan wa SETTLO umechagiza maendeleo ya uchumi hususan kwa hawa wafanyabiashara wadogo wadogo na kwa wale ambao wa level ya kati?
Karibu. Ndio. Kwa SETTLO, kwanza mpaka sasa hivi tumefanikiwa kuwahudumia wafanyabiashara zaidi ya 10,000. Ndani ya wafanyabiashara hawa ni wafanyabiashara ambao walianza wakiwa na location moja, lakini sasa hivi tuna wafanyabiashara wana location 6. Kupitia mfumo wa SETTLO wameweza kukua, kwa sababu mwanzoni alianza na biashara ambayo aliona hainipi faida, labda anatunza stock yake, ana bidhaa ambayo anakaa nayo muda mrefu haitoki. Kwa hiyo kupitia mfumo wa SETTLO uliweza kumuonyesha hii biashara sio nzuri wewe kuitunza. Kwa hiyo anaiacha, anaenda biashara ambayo ina move. Lakini pia tumewezesha wafanyabiashara zaidi ya 10,000 kutumia mfumo ambao wao wameweza kukua, na tumeunganisha na mabenki ili waweze kupata mkopo.
Si kila mfanyabiashara mdogo ana elimu ya mfumo wa kidijitali. SETTLO mmekuwa mmeeneza sehemu elekezi kiasi gani kuweza kuhakikisha kuwa elimu inawafikia hawa wafanyabiashara na kuweza kutambua mfumo wa kidijitali na namna ya kuweza kutoka kwenye ile hali ya zamani ambayo walikuwa wamezoea kuja kwenye hii hali ya sasa maendeleo ya teknolojia?
Asante kwa swali. SETTLO tuna academy ya SETTLO ambao tunawafundisha wajasiriamali wadogo wadogo. Tumekuwa tukifanya semina na wateja wetu, lakini pia tumekuwa tukienda katika maeneo ambayo tunawapata wafanyabiashara wengi. Kwa hiyo tumekuwa tukiwapa faida za kwa nini watumie daftari la kidigitali, lakini madhara ya kutokutumia daftari la kidigitali.
Hapo hapo kwa kuongezea kwenye swali lako kwamba sasa hivi tunakuja na tutakuwa tunawatembelea pia wafanyabiashara kwenye ofisi zao, ese kwenye malls, umeona, tutakuwa tunatembelea pia na kuwapa elimu kwa jinsi gani SETTLO inaweza kuwasaidia kwenye biashara zao.
Je, mnawasaidiaje wale wafanyabiashara ambao hawatumii digital, yaani wanatumia ya kidigitali, mnawasaidiaje
Kwa wateja ambao hawana smartphone, Wale tunawaunganisha na watu husika ambao wanaweza kukopesha simu na bidhaa, wale ambao wana leseni. Kwa hiyo wateja wetu wanapata simu kwa mkopo ambao wanalipa kidogo kidogo, lakini pia wanapata vifaa kama tablet na POS ambao wanalipa kidogo kidogo kwa taasisi husika zenye leseni.
Mnajipangaje na udukuzi wa taarifa kwa sababu mnahusisha teknolojia na unajua kuna watu ambao ni miamba kabisa kwenye upande.
Katika nyanja ya data security, nahisi kwa Tanzania watu wanaojihusisha na mifumo, we are the first one katika data privacy, lakini pia tuko registered na taasisi ambao zinahusika na data protection and analysis, ambao SETTLO tuna certificate na tunahudhuria semina mbalimbali kwa ajili ya data security.
Ni tunawafuata. Kwa attack hii ya kuwatembelea wafanyabiashara ni mpango mkakati wa nchi nzima. Kwa sasa hivi
Kimbia huko pia kimbia huko.
tunaanza Dar es Salaam, tutakuwa na attack sehemu mbalimbali. Baada ya hapo tutaenda na mikoani pia. Umeona? Kwa hiyo tutaingia kila eneo kwa kuwafuata wafanyabiashara, kuwaelimisha juu ya jinsi gani mfumo wa SETTLO unaweza kuwasaidia wao katika kuweza kumanage biashara zao.
Na swali kwa Msiri.
Naam.
Sasa mimi nika niulize maswali magumu sasa. Nataka mdhalilishe sasa. Balozi anaanza kudhalilisha sasa. Ah, twende kazi baba.
Msiri, una kipindi Bongo FM pale Msiri na watu unafanya interview na watu wengi sana ambao ni vijana, pengine wao pia walikuwa wanatumia daftari kuandika kumbukumbu zao.
Yep.
Kwako utawashauri vipi au utatumia SETTLO kwa namna gani kuwafikia wao na kufikisha ujumbe bwana, kuna namna rahisi ya kuweza kuhifadhi data zako ili waweze kutumia SETTLO?
Nadhani ndio maana nimepewa ubalozi hapa. Na kazi moja ya balozi ni kuhamasisha na kuwapa faida ya namna gani ya kutumia daftari la kidijitali, kwa sababu naamini ukiwa mfanyabiashara na maana uko timamu, si ndio? Hautaki kukupoteza. Sasa kama mimi nakuletea solution ya kutunza kumbukumbu zako na mahesabu yako, na imani kabisa utanielewa, na imani unahitaji kwa biashara yako kukua. Kwa hiyo SETTLO, daftari la kidijitali ni sehemu sahihi kwa wewe mwana ambaye unafanya biashara. Asante.
Swali lingine?
Hiyo ni nini? Ni graphics ambayo la daftari nataka kutuonyesha au ni kitu gani?
Okay, hivi ni
T-shirt ile.
baadhi ya vifaa vyetu ambavyo tunavyo SETTLO, ni device ambazo tunazo na hizi ziko manufactured by SETTLO. Kwamba SETTLO tuna produce pia device za kwetu direct, umeona? Kama hii POS ni manufactured by SETTLO, sio kwamba kuna sehemu nyingine yoyote utaipata, but only ni SETTLO. Umeona? Kuna hii POS tunaita all in one, ni device ambayo imecombine vitu vyote kwa pamoja, iko portability, ina print hapa, ina tap to pay, pia ina barcode scanner.
Kuwasha tupate kuona ile unavyojaza ile.
Okay. Sawa, sawa. Na hii hapa ni printer na hii ni tablet yetu which hivi vyote ni manufactured by SETTLO, na hivi ndivyo mfumo utakavyokuwa unaonekana kwa kupitia hii tablet, na ni 13 inch, ni tablet ya inch 13. Haipatikani kokote zaidi ya SETTLO. Hii ni printer kwa our retail, watu wa boutique wakinunua huwaga wanachukuaga printer pamoja na hii tablet pamoja na printer yake. Hii ndo ambayo imecombine vitu vyote, yenyewe ina printer hapa hapa, ina barcode scanner, ina kila kitu. This is a hivi ndivyo.
Kwa hiyo ndo diagram ya unajaza.
Yes, kwa mfanyabiashara hii ni interface ya kwanza ambayo atakutana nayo. Kama mmiliki wa biashara akisha create account yake online, pia ana uwezo wa create staff wake, wafanyakazi wake wote atawa create hapa, na kila mmoja na cheo chake, kama ni waiter au ni storekeeper ni nani.
Then akigusa hapo ana uwezo wa kuingia direct kwenye mfumo, na kila staff atakuwa na password yake. Kwa hiyo iko secured, sio kwamba labda watu watakuwa wanaingiliana, hapana, kila mtu ana password yake, ana login zake. Kwa hiyo akisha login anakutana na hiyo interface ya pili hapo ambayo itamuonesha hiyo close balance na the whole stuff. Kama anataka kufanya mauzo, it means atakuja kwenye ongoing order. Akigusa ongoing order direct itamleta kwenye interface ya product. Kwa ataona product zake zote, movable product, zile product ambazo zinatumika kila siku wateja wanazitumia huwa zina display hapa zenyewe, movable product. Kwa huku ni kwenye zile category zake na aina ya product. Kwa it's easier kwa mfanyabiashara, yani kwa mtu ambaye anaitumia kwenye kuweza kufanya nani. Kwa that's how it looks.